Habari ndugu mtazamaji wa MBL Online TV. Leo ni siku ya Jumamosi, siku ambayo sherehe ya wamama imefanyika, sherehe ya wanawake tuseme, ambayo ingefanyika tarehe 8 imefanyika leo tarehe 19 mwezi wa 4. Leo tunayo furaha kubwa sana na nimepata nafasi ya kuongea na kiongozi wa wamama ambaye atakuja kujitambulisha mwenyewe kwa majina, anaitwa nani, anaishi wapi, na tutazungumzia mengi sana kuhusiana na sherehe ya leo. Habari za saizi kwanza, unaendeleaje?
Nzuri, salama, nashukuru Mungu.
Ambako show
Mambo ni moto.
naona furaha sana mamangu, kwa nini?
Yes. Nimefurahi kwa sababu sherehe imepita vizuri, sikuwa natarajia kama ingependeza hivi, lakini namshukuru Mungu kweli ya.
Okay, mimi pia nafurahi kuona una furaha. Kwa watu ambao hawakufahamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Maua.
Wewe ni nani kwenye sherehe hii?
Mimi ni mama presidenti wa mama ya Mbondo Sweden.
Unaishi wapi na sasa hivi uko wapi?
Naishi Karlstad, Värmland na kwa sasa niko Linköping.
Ni shopping.
Ya, Karlstad na Linköping ni masaa 3, tutie masaa 4.
Masaa 4.
Ya.
Ilikupa ugumu gani wa kusafiri kutoka Karlstad kuja Linköping?
Ilikuwa na changamoto kidogo kwa sababu ya usafiri, lakini nashukuru Mungu, mume wangu amenisapoti na amenirahisisha kabisa kwa kufika hapa.
Ndio.
Nilifika vizuri sana.
Tunafahamu kuwa baba yetu ambaye ndo mume wako uwaga yuko sometimes Marekani, sometimes yuko huku. Ulimpa invitation ndo maana amekuja au alikuja tu ilikuwa ni ratiba yake?
Si unajua sisi wanawake bila wanaume hatuwezi. Kama tunaweza, yani tunawezeshwa na waume zetu.
Ndio.
Ya, nilimwambia na nikasema tuna sherehe mwezi wa 4. Akasema okay, hakuna shida mke wangu, lazima nije nikusapoti. Na kweli amekuja kunisapoti, nashukuru.
Kwa labda no, unajua kazi sijui nini, eh? Si unajua Marekani muda wote kazini nini?
Aliacha kila kitu.
Aliacha kila kitu kuja kumsupport mama.
Yes.
Mama huyo.
We acha tu.
Yeah. Sherehe ya leo ilitakiwa kuwa tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa nini leo?
Tulikuwa na changamoto kidogo kuhusu ukumbi nini, tukaona tuache tu tufanye mwezi wa 4 kwa sababu tulihangaika sana kutafuta ukumbi, lakini tumekuja kupata ukumbi wa mwezi wa 4 tarehe 19. Tukasema haina shida, hiyo siku ikifika ya tarehe 19 mwezi wa 4 tutawakilisha tu sikukuu ya wakina mama.
Okay.
Ya, na kweli tumefanyikisha.
Kuna taarifa ambazo zimesambaa zinasema kwamba kuna kundi lingine lilifanya sherehe tarehe hiyo, ndio ilikuwa sababu kuu. Hii lina ukweli gani?
Ne, hilo halina ukweli kwa sababu yaliongelewa, lakini niliongea tena na sijui ilikuwa TV gani, nikawaambia hapana, kwa sababu wale na sisi hatuhusiani, ni vitengo tofauti, kwa sababu wenyewe walifanya vya kwao na sisi tumefanya vya kwetu, lakini tumealikana kwa sababu tunafanya kazi kwa pamoja na tunaalikana na tunasapotiana.
Ndio. Okay.
Yeah.
Tunafahamu kuwa wanamemba wa kundi hilo na ndo wanamemba pia wengi, walio wengi sana ni wa kundi hilo.
Yeah. Ndio.
Hiyo ilikuwaje? Labda wao walireact vipi kuona kwamba
Ilikuwa vizuri tu, ilikuwa vizuri na walifurahi, na leo tena tulikuwa sisi wote na tulifurahi sana tena zaidi na zaidi.
Yeah. Tukiongelea kwenye upande wa michango, ili kuweza kuwa mmoja wa watu ambao watashiriki kwenye ukumbi huu, kwenye sherehe hii, kiasi gani kilitakiwa kitoke?
Kuhusiana na michango hapo kulikuwa changamoto kubwa, na mpaka kwa leo ilikuwa changamoto kwa sababu wengine walifikiria wanasema tu tutaenda kuingia bure. Ya, kwa familia, nikisema familia ni mwanamke na mme na watoto wao, kama wakikuwa wadogo miaka 10, 13, 14, tulikuwa tunaweka 500, yani $50.
Ndio. Ndio. Okay.
Ya, akikuwa single anatia 250 ubie desa, akijililia tunaichukua. Ya.
Mwitikio ulikuwaje kwenye hiyo 500? Maana 500 si haba.
Kulikuwa changamoto kubwa sana. Ilikuwa changamoto kubwa sana, na walikuwa wanajua kwa nini umefanya hivyo? Mbona mikutano mingine tulizoea kuingia bure, hatujachanga, lakini tulikuwa tunaingia. Niliwaambia no, mula huwa haiwezekani. Lazima tujiwezeshe, kwa sababu nikiangalia nyuma labda walikuwa wanategemea fasi fulani tutasapotiwa, lakini muhula huu tulijiwezesha sisi wenyewe.
Ndio. Ndio.
Lakini nikirudia nyuma kipindi kile nilikuwa kwenye kamati tena.
Ndiyo.
Kulikuwa upande mmoja ulikuwa unasema watu waingie tu kwa sababu watu ni sherehe. Na upande mwingine hapana, inabidi wachangishe.
Ndiyo.
Na upande ambao watu walikuwa wanasema eti waingie kwa bure, mimi nilisapoti sana wale watu kusema acha watu waje.
Kwa bure.
Ya, lakini hiyo sherehe ilipopita nilibeba lawama sana. Akasema kwa nini umeruhusu watu waingie alafu wanaenda wanaongea hovyo, hatukuchanga lakini tumeingia. Ya, lakini nilijifunza kitu nikasema okay, kumbe watu wanatakiwa kuchanga pesa.
Okay.
Ya, na kweli leo utaratibu ulikuwa vizuri sana. Hakukukua fujo, uchafu nini, hapana. Vitu vilienda vizuri.
Kwa watu ambao hawakuweka michango hawakuingia kwenye sherehe.
Ne.
Hawakuingia kabisa.
Hawakuingia.
Kweli?
Yes.
Okay. Yeah.
Na tumefurahi sana kwa vijana wetu, watoto wetu wa kike walitusapoti kikubwa, sijui ya tumefurahi kweli.
Yeah, pia tumeona kwenye makundi tofauti tofauti like Varmland, Göteborg, Wadada walivaa mavazi ambayo labda kwa macho ya kawaida tuliona ni ya thamani sana. Hilo pia lilikuwaje? Mlijipangaje kama kundi lenu kwanza, tofauti na Emo ya Mbondo, tofauti na wamama wa Emo ya Mbondo?
Yaani watu walichukulia sherehe, watu walichukulia poa sana. Lakini watu walikuwa wanajiandaa kichini chini.
Okay.
Sasa watu hawakutarajia kama vitu vitakuwa hivi. Lakini watu walijiandaa kwa gharama kubwa. Ya mpaka muonekano kuonekana hivi, kila kitu kikaenda vizuri. Vitu vimeandaliwa kwa kikubwa, yani kikubwa kubwa yani.
Kiutu uzima.
Kiutu uzima. Yeah.
Okay. Ulipitia changamoto zipi ili kukamilisha swala hili?
Kwa kweli changamoto ilikuwa kubwa. Changamoto ilikuwa kubwa, watu walikuwa wanasema hiyo sherehe itakuwa. Hiyo sherehe itakuwa sijui nini, yani mtu asipotoa pesa hawezi kuja kwenye sherehe, tutaangalia kama itafanyika. Na watu wa kusema na topingano teshibe. Yeah, lakini namshukuru Mungu, nilikaa kimya na nikasema Mungu, gisi unaona njoo vitakuwa.
Okay.
Nilimwachia Mungu nikasema Mungu unisaidie, kile kenye kitakuwa njoo hicho, maana mimi siwezi bila wewe.
Ndio.
Na nashukuru Mungu kwa yote haya yote ambayo yalipitika hapa ni kwa nguvu za Mungu, sio nguvu zangu.
Okay.
Pia na kamati yangu ilikuwa starke sana.
Ilikuwa stari.
Ya, kamati ilinipa moyo sana, nikasema hapana, haiwezekani, lazima
Lazima kitu ifanyike.
lazima kifanyike. Labda ni na tena niliungwa mkono na Baba Emo ya Mbondo, kamati ya Emo ya Mbondo, nashukuru. Na kwa wamama wote walijitolea kuchanga michango yao, nashukuru wenye walinisapoti kabisa. Kuna watu walitoka masaa 10 na wanatembea kwenye ndege nini ya kuja kunisapoti, wameonyesha upendo mkubwa sana. Pia nimeshukuru wa dada zetu wa kundi la sijui wanaitaje, ni kundi gani lile?
Hizi kama girls, kama nini?
Hizi gani hizi
Girls, girls.
ile kundi jamani?
Kama ndo go girls girl, golden ladies.
Ha? Golden Charles, Elere wanaza Charles Golden.
Yeah, tumeelewa.
Yes.
Aha.
Nimeshukuru sana kwa support, wamenifurahisha kweli. Yeah.
Kwa kuna ambao wamesafiri na ndege kabisa.
Yeah.
Kuna ambao wamekuja na ndege hapa.
Wamekuja na ndege.
Mbona hapa hakuna uwanja wa ndege?
Yo. Ni shopping ipo.
Au imekuwaje?
Yes.
Kuna uwanja wa ndege ni shopping.
Tena mkubwa.
Wewe umekuja na usafiri gani?
Mimi nimekuja na gari, Mungu ameleta na gari.
Gari yako kabisa. Gari yako.
Yes.
Aina gani?
Prado.
Wow.
Mbona unacheka?
Kwa gari ya ngoja turudi kidogo, gari ya mume wako anatokaga nayo Marekani, anapanda nayo ndege au ikoje?
Akitoka Marekani anaachaka gari yake hapa.
Kwa ana gari hapa.
Alininunulia gari juu ya usafiri tu. Akifika ni ya kwake.
Alikununulia wewe au ni ya kwake? Sio ya kwenu.
Mimi sijaanza kutembeza, lakini ninaweza nikasema ni ya kwetu. Na tena naweza nikasema ni ya kwangu kwa sababu iko kwenye himaya, chini ya himaya yangu.
Okay. Shukrani sana dada yangu. Tutegemee kitu gani, siku gani nyingine kitafanyika kitu kama na hichi?
Yeah. Tegemee
Maana muhula wako ndo mwaka mmoja hivi na umefanya mambo ya ajabu sana.
mwaka mmoja. Yes.
Kwa hiyo tunategemea kitu gani?
Siku gani nyingine?
Tutapanga, napanga. Hatuwezi tukafanya sherehe ya independence ya nyumbani kwa sababu tumetoka kufanya moja hapa, lakini tutafanya planning.
Mtapangilia.
Tuangalie ya.
Okay. Ila utegemee kitu kingine kabla ya wewe kutoka kwenye madaraka.
Kitu kingine kitafanyika na nitafocus sana na mabinti zangu.
Kabla ya kutoka
Yeah, nitafocus sana na mabinti zangu kwa mafundisho, nihakikishe wamama wa kesho wametoka wamama bora.
Okay.
Yes.
Vijana wanatarajia kufanya sherehe na wenyewe. Wamama mmejipangaje kuwasupport?
Tunasubiria invitation yenu tu. Invitation.
Okay.
Yeah. Tutawasapoti kwa chochote ambacho Mungu atatuwezesha, tutawasapoti.
Okay.
Mpaka wakilumacha.
Shukrani sana.
Asante jamani, nashukuru sana.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Utawaambia kitu gani mashabiki wa MBL Online TV?
Mashabiki wa MBL TV nawapenda sana na mfuatilie sana hii TV ya MBL TV. Subscribe zenu zinahitajika, comment, mshare juu kazi ya kijana iendelee mbele.
Shukrani sana.
Asante.
Nilikuwa nimesahau kitu kimoja. Naweza kuendelea? Nilitaka nikatishe lakini nimekumbuka.
Uliza basi.
Nafasi ipo?
Ipo. Sio nyingi lakini kidogo.
Kama dakika ngapi?
Dakika moja.
Dakika moja.
Yes.
Naomba dakika moja na nusu.
Okay.
Sasa hivi ni drop check. Drop check.
Drop check.
Yeah. Tunaangalia vitu vya samani ulivyo navyo. Tukianza na wigi bila ukawia.
Hii sio wigi.
Hii ni nini?
Nywele tu.
Sogea, sogea, sogea. Hii ni nywele kweli kweli.
Yes, serious. Yes.
Nywele yako hii.
Nywele.
Umetumia kitu gani mpaka iwe ndefu kiasi hicho?
Nywele ya kwangu kabisa. Situmii wigi.
Do.
Yes.
Nikafikiri ni wigi.
Nine.
Ha!
Yeah.
Ya kwako kabisa.
Haki ya Mungu.
Unatumia nini? Product gani ambayo unaitumia ili ziwe ndefu?
Kwanza mimi hazinisumbuagi sana. Hazinisumbuagi sana na nafungaga tu, sijui wanaita mabutu eh? Yeah, nafungaga hiyo kisha na nani ile nani ya kukama ile wanaita ile ya kunyoosha nywele tu.
Okay.
Yeah.
Ile ya umeme.
Mafuta sinaga, yeah, sinaga mafuta na nachukuaga tu mafuta ya simple simple tu.
Okay.
Yes.
Makeup nani amehusika?
Makeup nimepakaliwa na binti moja anaitwa Maua.
Maua. Maua. Wewe mwenyewe Maua.
Mimi mwenyewe Maua.
Maua wewe au mwingine?
Mwingine. Ndo ananipodoaga makeup zangu zote, yeye ndo ananipodoa.
Mkaaji wa wapi?
Anakaa Karestad.
Anatumia social media, labda wengine watahitaji kumtafuta.
Yeye sijajua lakini ya anatumia.
Naona vitu vya thamani sana, dhahabu sana shingoni.
Vya samani vipo shingoni. Nimeshavua vingine, mtoto amenisumbua kiatu.
Naona hivyo. Okay. But tukienda kwenye hereni kiasi gani? Kama zinafanana na cheni hapa, ni dhahabu hiyo.
Hizi ni kali.
Hiyo ni fake au original?
Neye.
Ni fake.
Hii sio feki.
Ni original.
Yeah.
Imetoka Marekani.
Siwezi kuvaa siwezi, oh sorry, siwezi kuvaa feki.
Imetoka Marekani.
Kwenye.
Zawadi au umenunua wewe?
Ai, zawadi siwezi kununua.
Amenunua kiasi gani baba? Baba mjengo.
Nilimuuliza akasema, nikikwambia utanionea huruma.
Okay.
Nikasema asante.
Okay. Kwa hiyo hujui thamani kabisa.
Sijui, nimeletewa.
Ile unavyohisi ni kiasi gani? Unavyohisi?
Sio chini ya 8 hivi.
Dola 800. Dola 800.
Yes.
Ehe, kuna cheni nyingine ambayo kidogo ni tofauti hapo. Hii hapo wewe ndio umenunua sasa.
Mimi sijanunua kitu.
Hujanunua kitu.
Mume wangu ni fundi cherehani.
Hii hapa imetoka Marekani yenyewe pia.
Zote. Nilikuwa na saa nimeshavua na pete yangu ya na saa yenyewe pia
Na saa yenyewe pia. Hii hapa na hii hapa zote zimenunuliwa pamoja au ni tofauti?
zote zimenunua. Hii ni tofauti, hii ni ya iko tofauti.
Okay.
Lakini hii hereni zake ni hizi hapa. Yeah.
Na hiyo nyingine ndo kidogo. Kwa nini cheni mbili?
Nipendeze tu.
Golden zote.
Yes.
Okay. Aha, tukienda kwenye blouse pamoja na kitenge. Tofauti na mashono, blouse tu, kitenge chenyewe tu.
Tofauti na mashono kwa sababu kitenge chenyewe ni 3,500
Kitenge tu chenyewe. 3,500. Tunazungumzia euro au dola?
dala. Tukienda kwenye dala ni 300.
300.
Yeah.
Kwenye hizo ulikuwa unazungumzia Za Kirono 3500.
Ni kwanza za hapa Krono. Yes.
No. Umenunua wewe au
Mashono, mume wangu anashona.
Mume wako anashona.
Yani, yeah. Alinunua tu na akashona.
Yeye akashona. Alishonea Marekani au hapa?
Hapa.
Hapa si. Kwa ana cherehani hapa.
Yeah.
Maana ni wengi sana ambao wanahitaji kushona manguo.
Anashonaga.
Kwa na akipewa oda anafanya kazi. Au anadharau hela ya hapa.
Anadharau hela shida.
Anadharau hela ya hapa hapa Sweden.
Anasema hapa, yeah.
Anadharau hapa mna hela.
Wanasema hapa hakuna kazi bwana.
Okay.
Sihitaji kusumbua mwili wangu na kazi ya hela ndogo. Naambia basi ukijisikia unaweza ukasaidia, lakini sio lazima.
Najua huwezi kuwa labda nahisi nilikuona na kipochipochi fulani hivi.
Yeah, kile kipochi kiko pamoja na kiatu.
Vilishwa kiasi gani?
2000 tu za Kronor.
2000 kirono ambayo ni sawa na dola ngapi?
Ni kama dola 100 na 800.
190 hivi.
Yeah.
180 hivi. Au sio?
Yeah, ya dola ya.
Ya dola. Okay. Anaishi Marekani au Sweden?
Yeah.
Siku gani mnakuwa pamoja forever?
Soon.
Soon. Soon ndo lini?
Hapana, siwezi nikazungumzia hapa. Nimesha Zipo ya.
Ila process zipo. Mpo kwenye hatua gani mpaka sasa?
Hiyo ni siri yangu.
Hiyo ni siri yako. Tunataka tufahamu mama yetu anaondoka lini ili tumshindikize.
Nikitaka kuondoka siwezi nikaenda kwa sababu mimi ni mzazi, nina watoto wengi Sweden. Alafu nikienda hivi tu nitakuwa nimemaliza watoto wangu. So muda ukifika nitawaambia.
Kwa nini asije Sweden?
Hakuna, sitaki mimi. Hapa hakuna kazi. Si unaona mwenyewe. Kupata kazi hapa inakuwa shida nini? Yeah.
Kwa wakina Getruda na wakina nani wote wanaenda Marekani au mnatuachia hao hapa?
Hamna.
Hawabaki hapa. Wakiolewa kabla mjaondoka. Inakuwaje?
Labda,
Na mume wake pia anapata nafasi ya kuondoka Marekani.
Tunaenda.
Na mume wake.
Tunaenda sisi wote.
Nafasi hiyo vijana. Getruda, eh? Nafasi hiyo. Okay, tunashukuru sana, nimechukua muda wako zaidi ya dakika moja.
Asanteni sana jamani, nashukuru.
Shukrani sana mama yetu. Shukrani sana.
Okay.
Mungu akubariki sana.